E bana, unaambiwa ushemeji ndo kitu ambacho hakifagi kabisa. Yaani wewe unaweza kuachana na mwanamke wako au mwanaume wako, lakini ushemeji unabaki pale pale. Sinaga uhakika sana na wifi cause mawifi bwana, unajua wanawake wana tabia zao, lakini mashemeji, yani mimi nazungumzia brothers, waga ni kitu ambacho kinakuaga forever. So huyu hapa anaitwa Romy Jons, lakini pia shemeji yake anaitwa Tanasha Donna. Viko vitu vingi ambavyo vinawashangaza watu wengi, na huenda hii hapa pia leo itakuwa miongoni mwa kitu ambayo itakushangaza pia kutokea hapa hapa Hot Chamber, kutokea plus 254 Kenya kwa ndugu zetu pale kwa Tanasha Donna. Pia ni wafahamishe tu kwamba ndugu zangu, kutokea hapo mpaka sasa hivi tunavyozungumza, urafiki kati ya Tanasha Donna pamoja na Romy Jons ndio kwanza umepamba moto. Wako watu wanahisi kwamba huenda Romy akawa anatamani sana kumwona Tanasha Donna anarudi mikononi kwa Diamond Platnumz. Mambo zimekaa vipi? Mimi naitwa kazini wako hapa, anaitwa Samba. Hii hapo unaitizama inaitwa Hot Chamber that told you before. Pia wewe una nafasi ya kuzungumza na mimi sasa hivi kupitia TV yako hii hapo ya Hot Chamber, wakati ndio sasa. Na mimi pia niko hapa kukufahamisha hili hapa miongoni mwa jambo ambalo naamini wewe hulifahamu kabisa kwa timu Tanasha Donna, lakini pia kwa mashabiki wa Diamond Platnumz nafahamu pia Romy Jons, yeye yuko na mashabiki zake ambao wanakubali kile ambacho anakifanya. Romy ninayemzungumzia hapa ni huyu hapa bro ambaye ni kakake na Diamond Platnumz, blaza ambaye amekuwa akisimamia pia mashine pale ambapo Diamond Platnumz anakuwa jukwani, zile vibe zote unazozionaga za Chibu ambaye huwa anasababisha yale magoma yanakuwa yanaenda safi na una muziki unakuwa na sound poa, basi anaitwa Romy Jons. Huyu ndiye DJ yake Diamond Platnumz official kabisa, RJ. Ukipita kwenye ukurasa wake wa Instagram pale utakuta ameandika hivyo RJ the DJ, lakini pia ameandika official DJ, official Diamond Platnumz is DJ. Kwa hiyo utafahamu nguvu ambayo yuko nayo kwa Diamond Platnumz, lakini pia ni kaka yake kwa sababu ni mtoto wa mama mkubwa wake na Diamond Platnumz, yani yule dada yake na Diamond Platnumz, dada yake na mama yake na Diamond Platnumz, huyu hapa ndiyo mtoto wake. Kwa hiyo hiyo nimekupa background uelewe ukubwa na nguvu ya Romy Jons. Napokuambia shemeji, ujue shemeji kweli, achana na ule ushemeji mdogo mdogo za kina Juma Lokole sijui nani, huyu ni damu yake kabisa. Lakini cha kushangaza naamini hii itakushangaza pia, Tanasha alichokifanya since ameachana na Diamond Platnumz, alikuja akawa unfollow team WCB wote, lakini pia familia ya Diamond Platnumz wote akawa unfollow. Kwa nini nimezungumzia swala la kuunfollow? Kwa sababu unapoamua kumunfollow mtu kwenye mtandao wako wa Instagram, maana yake ni kwamba hutaki kuona kitu chake chochote, hutaki kusikia story yake yoyote, otherwise mpaka utakapoona kwenye page maybe za udaku, au utaona kwenye TV ama kwenye online TV kama hivi hapa. Lakini zaidi zaidi hutotaka kuona kupitia kwenye simu yako maybe Instagram tu hivi, yani ile umemfollow alafu ukalike picha zake, hutoweza kulike picha zake, hutoweza kuandika comment kwenye yes, utaandika comment maybe na vitu kama hizo hapo, lakini hiyo ni mpaka uone kwenye page ya mtu mwingine, si haiwezi kuja kwako moja kwa moja. Asa hii kitu Tanasha aliifanya, alimunfollow Mbosso, alimunfollow pia Lava Lava, alikuja kumunfollow Queen Darleen, akamunfollow pia baadaye zaidi kubwa akaja kumunfollow mama yake Diamond Platnumz, lakini akaminya switch kubwa akamunfollow na Diamond Platnumz mwenyewe, ila mpaka sasa hivi amemwacha Romy peke yake. Yani vitu vya Romy Jons peke yake ndo huwa anaviona. Najua Romy amekuwa ni miongoni mwa mablaza ambao nafikiri mimi nikimtizama ni kama hanaga baya kabisa, yani hivyo, yani kwamba hasa mimi nachagua zaidi ni vitu ambavyo nimeona ndugu yangu amekuwa hapendi kabisa kuvifanya, amekuwa ni mtu wa utani mwingi sana. Sasa Romy bwana na Tanasha Donna, licha ya hiyo wamekuwa ni watu ambao wanakomentiana hata kwenye picha zao. Yani Romy huwa ana comment kwa Tanasha pale kwenye picha, lakini Tanasha pia huwa ana comment kwa Romy Jons na huwa wanataniana. Hii ni benefit ambayo Chibu pekee ameibakisha kwa sababu Romy ana nguvu kama kaka yake, na wako watu wanasema since Tanasha yuko Wasafi, Romy alikuwa anamkubali sana Tanasha Donna kama shemeji yake. Yani huenda katika wanawake wote wa Diamond Platnumz, Romy Jons alimuona Tanasha ndo wife material. Inawezekana kwa sababu unajua Tanasha bwana ndiye mwanamke aliyotupa yule mtoto yule beautiful baby, yule wa kiume ambaye anafanania kinoma noma na Diamond Platnumz. Kwani usimpende mwanamke kama huyu hapa? Mnaoamini kwamba huenda ipo siku Romy anaweza kumrudisha Tanasha mikononi kwa Chibu D, si tunasubiri hayo hapo, cause ni maoni yenu pia. And niliona juzi wakati Diamond Platnumz ameenda nchini Kenya pale, Baadaye nikafuatilia nikaona kuna picha ambazo aliziposti Tanasha akiwa nje ya nchi huko ambako alikuwepo, afu Romy akawa na comment na kulike na vitu kama hizo hapo, afu vitu vinaenda safi tu, hakuna kinachoharibika. Nimeipenda hii hapa kutoka kwa T Donna, Tanasha Donna. And by the way, pia pongezi mingi kutoka kwa ndugu zangu Kenya. Mimi huwa mnanifurahisha sana kwa sababu nyinyi mashemeji, yani ushemeji haufagi kabisa kabisa. Believe me or not. Unaitizama Hot Chamber, kazeni wako Samba. See you next time.